Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Hatulikubali hili hata kidogo. Ni news ambayo imetrendi sana kwenye social networks na kuwafanya watu waweze kuifuatilia. Nami nimekuletea news hiyo ili uweze kuifahamu. Mambo yamezidi kuonyesha ya kwamba kuna sintofahamu nyingi sana ambazo zinaendelea katika vita vya Urusi pamoja na Ukraine. Mataifa mengi sana yamekuwa yakionyesha namna ambavyo yanaona nguvu kubwa sana ambayo Rais Vladimir Putin anaionyesha hasa dhidi ya adui yake ambaye anaitwa Ukraine, kufanya mashambulizi ambayo yanaifanya nchi hiyo izidi kuwa na hali ambayo ni mbaya sana na kupelekea kutafuta misaada katika mataifa ambayo labda yanaweza kuwa na nguvu ya kivita ya kupambana na Rais Vladimir Putin, ambapo Marekani ameshawahi kuinuka na kutoa silaha nzito ili basi kuweza kufanya lolote lile la kumsambaratisha Rais Vladimir Putin. Lakini Ulaya imeshawahi kufanya kitu ambacho ni kizito sana kwa kushirikiana vyema sana kutoa silaha, lakini bado Urusi haijatikisika hata kidogo. Kwa hayo yote ambayo yameweza kutokea, yamemuinua waziri mkuu wa taifa la British ili aweze kuonyesha namna gani ambavyo anaweza kasaidia nchi hiyo kwa njia ya silaha za kivita ili basi iweze kusonga mbele kwa kupambana na taifa la Urusi linaloongozwa na Rais Vladimir Putin ambaye ameitwa na British kupitia kwa waziri wake mkuu ya kwamba ni dikteta, hasa baada ya kuweza kuonyesha vitendo viovu katika taifa hilo. Crooks ni chanzo cha habari hii. Mimi naitwa Mr. Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine kweli.